Kwanza nimefarijika sana leo kutembelea kiwanda hiki cha kampuni ya ASAS. ASAS ni miongoni mwa kampuni chache sana nchini zilizoweza kuweka uwekezaji mkubwa kwa kujenga kiwanda cha kuchakata maziwa, na tumeona jitihada zako. Wewe ni Mtanzania, wewe ni Mwanairinga, umeamua kujenga kiwanda Iringa, na maziwa haya yanapatikana karibu mikoa yote na yanatumika karibu mikoa yote. Kwa hiyo ASAS, endelea na uwekezaji mkubwa, lakini ubora huu ambao nimeona kwenye viwanda uendelee kuimarishwa, lakini elimu kwa wananchi inatakiwa zaidi. ASAS una uwezo na mimi nakujua, na kazi yako hii nzuri na serikali tunatambua, na pia hata wanywaji sasa wanapenda zaidi maziwa ya ASAS. Tunaanza kuona pia hata kwenye Bombardier sasa hizi unapata mtindi kutoka ASAS. Kwa hiyo ASAS sasa tunaipeleka mpaka New Delhi, Bombay, tunakupeleka ndege yetu, tunapeleka pia na Guangzhou. Kwa hiyo ASAS sasa inakwenda duniani. Waendelea kuwekeza, serikali itakuunga mkono na iko na wewe, na kama una jambo lolote ambalo unadhani linakukwaza, onana na serikali.